Mimi kwa majina naitwa Nasib Said Mwamchita, almaarufu wananiita Brother Nasib. Mimi ni mkazi wa hii gatuzi la Kwale County, ambapo ni mkazi wa hii sub county ya Msambweni na pia natokea ward ya Ukunda. Katika huu mradi mimi ni budget champion ama budget facilitator, ambapo shughuli yangu ninayofanya ni kuhamasisha jamii hususan katika hii eneo la Ukunda ward katika masala mazima ya kujitambua na kuelewa shughuli za serikali ambayo ni mambo ya governance, hususan katika masala public participation na vile vile masala ya budget making processes. Katika uwezo wa hili shirika na miradi inayofanya ambayo ni masala ya budget empowerment kwa wananchi, imenisaidia kama budget champion kuweza kuingiliana na jamii kwanza, manake utakuta jamii yetu mara nyingi ni jamii ambayo haijihusishi na masala ya serikali yao ya county, kwamba wakishapiga kura, wakishachagua viongozi, basi washamaliza tayari masala ya serikali, hali ya kwamba wananchi pia wana jukumu la kuweza kufuatilia na kutathmini maendeleo yao. So shirika la MWAPO lilipokuja na huu mradi wa masala ya bajeti na public participation, ilinipatia mimi uwezo wa kuingiliana na wananchi katika jamii yangu, kuweza kuwapatia mafunzo na kuwafungua akili kuhusiana na wajibu wao kama jamii. Maanake katiba ya Kenya kama inavyosema katika sura ya kwanza ni kwamba mamlaka na uwezo una hawa wananchi katika ile utangulizi wa katiba. Kwa hiyo ni tosha kwamba wananchi pia wanao vile vile wanahusika na masala ya kuendesha serikali yao, ikiwemo kupanga bajeti na kupendekeza miradi ambayo kwamba inawahusu katika jamii. Mbinu ninazozitumia ni tofauti tofauti. Kwanza ni kuwahamasisha kupitia mafunzo ya kawaida haya, ambapo kupitia viongozi wa kijamii, kwa mfano ma village chairman, huwa wanashirikiana nao katika kutafuta wale makundi ambayo kimtazamo wake kwamba wanahitajia kupata mafunzo. So tunapokuwa na makundi na kuwasajili katika plan yetu au plan yangu, huweza kuwatembelea kulingana na zile siku ambazo wanakutana nao wenyewe, na tunapokutana tunapeana hamasa ya mafunzo kupitia facilitation technique, ambapo katika hii facilitation technique huwa tunafanya brainstorming ya wale vijana ama wale wananchi ambao nimekutana na wao, kwa kuuliza maswali kutambua upeo wao wa ufahamu wao katika masuala haya ya kijamii na ya kiserikali. So nikishajua kwamba hawa wako katika level fulani, basi ndio hujenga ule uwezo wangu wa kuweza kuwapitisha ama kuwafahamisha kuhusiana na haya masuala ambayo yanahusu katika, ikiwa ni public participation ama kama ni budget ama kama ni masuala ya accountability processes, tunaweza kutangamana nao katika kuwafundisha masuala haya. Pia vile pia hupitia masuala ya mitandao hususan katika vijana, kama tunavyojua kwamba leo kuna masuala ya utandawazi haya, kwa kupitia hizi social sites, hizi group ambazo tunakutana nazo, mara nyingi tunakuwa na tunatengeneza platforms za kama WhatsApp vile, ambapo katika zile WhatsApp platforms huwa tunaweza kushare documents ama kushare habari ambazo zinahusiana na kaunti yetu hii, ikiwa masuala ya public participation, labda pengine zile tarehe ama ni document za annual development plan vile, tunaweza kushare na wale vijana ama wale members katika hicho kikundi. Ukunda Ward kupitia taswira ya mradi ilikuwa tukifanya grupu 4 kwa mwezi. So tunakutana na viongozi pengine ma village headman ama ma ward administrator, tunakuwa na introduction na wao, kisha baadaye tunasaidiana katika ku map out zile sehemu ambazo zinahitaji hii elimu. So kwa kila mwezi tulikuwa tukitembelea grupu 4, ambapo kwa miezi sasa ni mwezi wa tatu nimeweza kutembelea grupu 12. Na pia mbali na hizo ambazo ziko kwa work plan, huwa tunapata some more calls maybe from such leaders, maybe the area chief, kwamba leo tunapata sema kikundi ambacho kina interest labda mbali na ile work plan yangu, pia tunakifanyia sensitization na kuwapatia mafunzo ya kuwajenga zaidi uwezo wao kufuatilia masuala ya kijamii na kiserikali. Labda nitasema miongoni mwa mabadiliko ya kwanza kabisa ni kule kubadilisha ile perception ama mindset, kwamba vile vikao vinavyoitwa na pengine viongozi wa county ama pengine county assembly, kwamba wale wananchi wa tayari washabadilika, wamebadilisha ile fikra kwamba vile vikao haviwahusu. So kupitia mafunzo, miongoni mwa wale mabadiliko ni kwamba wameweza kubadilisha ile fikra kwamba wao kama wananchi kwamba wanahusika na vile vikao vya county. Hiyo ni miongoni mwa badiliko moja kwa sehemu kuu la kwanza. Badiliko la pili pia ni kufuatilia miradi, kwamba kupitia mafunzo ambayo tumefanya, wananchi ama wale ambao ni target beneficiaries wa hizi programs Wameweza kuwa na ile hamasa ya kuweza kufuatilia miradi yao katika wadi zao. Pia kuhudhuria vikao vya public participation pindi vinapoitwa, ni kwamba wamekuwa na ile hamasa ya kuweza kutaka kufuatilia na kujua kinachozungumzwa kule ambacho kinawahusu katika jamii yao. Alafu tatu pia ni kuweza kufuatilia masala ya social accountability. Nashukuru vikundi ambavyo tumeweza kuengage na wao, tumeweza kuhamasishana kuhusiana na zile tools of social accountability. Kwa mfano kuna community scorecard, kuna social audit na mengine kama hayo. Kwa wale ambao tumewapitisha katika masomo, wamekuwa na hamasa na kuweza kufuatilia ile miradi labda ambayo haijakamilika ama kujua ile status ya miradi katika jamii yetu. Kwa hiyo pia nasema ni hatua ambayo naweza kujivunia kwamba tumefanikiwa katika kutambua katika jamii yetu. Aya, miongoni mwa impact ambayo na imani labda itakuwa ni kuendelea, kwanza ni ile kujenga ownership ya ili gatuzi la Kwale, kwamba gatuzi la Kwale sio la mtu mmoja ama sio la kiongozi peke yake. Kama nilivyoeleza katika utangulizi kwamba katiba nafikiri sura ya kwanza imetupatia sisi wananchi sote ownership, kwamba mamlaka yana sisi wananchi kama jamii, ima kupitia wewe mwenyewe kama mwananchi ama kupitia viongozi ambao tunawachagua kila baada ya miaka 5. So hii peke yake tosha, asema hii peke yake, swala hili peke yake na wale ambao tumeweza kuengage na wao limewapatia ile kwamba kuna ile sense of ownership, kwamba ule kwa mfano kwa ni dispensary ama ni ECD imejengwa, kumbe sio ya kiongozi ama sio favor ya kiongozi, bali ni pesa yetu na ni kila mwananchi katika ile eneo anahusika na ule mradi. Kwa hiyo peke yake kule kujenga ile fikra kwa wananchi itakuwa imewapatia a sense of ownership na kuendeleza, pengine baada ya muda pengine umeisha, watakuwa na ile hamasa kuendeleza yale yatakayokuja baadaye katika hii serikali yetu.